Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Vita hii ni ngumu. Mheshimiwa Rais pamoja na kujitahidi sana sana, na nafikiri kati ya eneo kwa mtazamo wangu na ukiangalia maoni ya watu, kati ya eneo ambalo mimi nadhani linampa tabu sana kiongozi mkuu wa nchi ni hapa pia, kwa sababu yeye anataka watu wawajibishwe. Kuna majitu yapo mafisadi pale ya uhakika kabisa, lakini tatizo lililopo, mtu anaweza kusema yule alikuwa kigogo, yule kiongozi yule. Yaani vigogo waliokuwa serikalini hawezi kukamatwa wakati waliharibu. Sababu mwenye kinga hapa ni rais tu kwa mujibu wa katiba. Lakini ulikuwa waziri, ulikuwa si mkuu wa mkoa, ulikuwa mkurugenzi, ulikuwa si DG wa wapi? Lazima upandishwe kizimbani tu kama kuna tatizo. Sasa moja ya sehemu ambalo bado lina tatizo ni TAKUKURU. Na TAKUKURU kuna baadhi ya watumishi pale wana kazi, wanaiba mafaili, wanapoteza mafaili. Ni mtumishi yuko TAKUKURU lakini anafanya hiyo kazi. Maana anamhujumu nani? Anamhujumu rais. Yaani rais yeye anapambana na makesi na manini, lakini kuna baadhi ya watu pale sio waaminifu, wao wanachelewesha kesi, wanaiba mafaili, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Kwa hiyo Watanzania wanapenda kuona watu ambao sio waadilifu wanachukuliwa hatua. Mimi kuna wakati ninawatolea mfano, nilifanya utafiti wangu NSSF, sasa hivi PSSF, nikamtamka alikopa pale bilioni 1 na mpaka leo hajalipa. Hivi bilioni 1 wale watu ambao wanadaiwa pale TAKUKURU, wale wanaodai, wale wazee wetu sisi, bilioni 1 inalipa watu wangapi? Na nikamwambia kama anabisha aende mahakamani kama adaiwi hiyo hela. Lakini watu walikuwa wanakuapua tu, wanaondoka, wanakuapua tu, wanaondoka. Bilioni 1 ni hela nyingi sana. Yajenga hospitali ngapi? Ukitaka kujenga madarasa ni mangapi? Sasa moja, viongozi wa taasisi hizi pia nao ni waoga. Yaani mtu anaona kabisa katika ule mfuko kuna watu labda 200 wanadaiwa bilioni labda moja moja kama hivi, na katika hao kuna watu 10 labda ni viongozi ambao kwenye system. Hasa yule anatemeka kabisa, mtu anaona shida yani kumtaja labda huyu ni waziri au sio waziri. Hatuwezi kwenda. Wenzetu Ulaya, unapokuwa na kashfa kidogo tu unaachia ngazi. Ndio maana mimi nikasema, yaani Mheshimiwa Rais huyu anahitaji awe na mawaziri maybe 10 wenye kariba kama yake, wenye huruka kama yake, wenye tabia kama zake. Nchi itapiga maendeleo sana. Ndio maana mnaona wakati mwingine anasimamia mwenyewe tu, anakwenda anasimamia mwenyewe. Tumetembelea hospitali moja hapa Tanzania, siwezi kuitaja jina maana tulizungumza hivyo, nafikiri baadhi ya wafanyakazi walitaka kufukuzwa. Yaani tumekwenda kwenye odi ya, na moja ya sehemu iliyolalamikiwa pia ni afya, kumbuka. Yaani pamoja na kwamba rais amefanya kazi kubwa sana ya kusaidia, lakini unakuta mtoto pale kaungua. Tulikuta mtoto kaungua mwili mzima kabisa kabisa, ni ngozi nyekundu. Yule mama akasema mimi sina hela, na ni mtoto yuko chini ya miaka 5. Kwa mujibu wa sheria mtoto chini ya miaka 5 anapaswa kutibiwa bure, lakini anaambiwa kanunue dawa pale. Siku ambayo mimi nilisema wale madaktari walipigwa simu, sina kiongozi gani huko, wamepagawa, kwa nini unasema sisi hapa hatuna dawa? Sasa ndio shida hizo, ndio taarifa zisizo sahihi zinakwenda juu. Kwa hiyo nchi hii kama Mheshimiwa Rais angepata viongozi wanaokwendana naye kabisa kabisa, na nadhani atapata. Mimi naamini kwamba kwenye uchaguzi ujao anaweza akapata mawaziri wazuri sana. Unajua wakati mwingine hawa mawaziri kawakuta tu washakuwa wabunge, walishazoea tu mazoea yale yale tu. Sasa na Watanzania ni waoga sana wa kusemwa. Yaani ukimsema kidogo anaamini anafukuzwa kazi kesho. Sasa mkikutana na wananchi, mwananchi kama yule ndo kampigia Mheshimiwa Rais kura. Mheshimiwa Rais anapambana halali, anatafuta hela kupitia TRA, anapeleka madawa kwenye mahospitali. Lakini kule bado kuna watu sio waaminifu, huwezi amini. Wako watu wazuri sana kule, lakini kuna watu pia sio waaminifu.
Sasa wanampa shida bwana mkubwa kwa sababu wameamua tu kufanya kazi kwa mazoea. Ndio maana mimi nasema nchi hii bana, labda ndio wangeogopa. Kwa sababu mimi nikisemaga hivi watu wanalialia kina 30, lakini Tanzania tulikofikia, yaani ukienda eti kilele mama kwa sababu wanaweza wakasema yule mwizi, yule ni fisadi. Ukichukua hatua wanarudi tena, jamaa ni mkali sana, anachukua hatua anafukuza fukuza tu watu. Ndio kinafanyika kwa rais. Rais alikuwa anawaondoa sana watu, anafukuza fukuza, baadaye wakarudi tena, huyu amekuwa rais wa kufukuza watu tu. Lakini alikuta nchi imeoza hii kabisa kabisa. Mimi siogopi kusema. Kama mtu anaenda na kuapua bilioni 1 na hakuna mtu anayemuuliza mpaka sasa hivi yuko nje na bado ni kiongozi, lakini kala moja B na ameshindwa kuilipa na hatoilipa. Mimi nawaambia. Na ni waziri. Sasa vitu kama hivi, Mheshimiwa Rais watu wana imani naye kubwa sana. Lakini baadhi ya watu wanakwenda slow slow kama kinyonga. Kwa hiyo nchi hii bana inatakiwa yani watu wachukue maamuzi makubwa. Kwa hiyo kuanzia ngazi ya waziri, makatibu walikuwa wanafanya kama yeye kwa kuchukua maamuzi makali na magumu sana, lakini sio ya kuonea mtu. Kwa sababu hupaswi kufanya kazi ya kumuonea mtu. Vyombo vimejiridhisha, huyu mtu kaiba hela, anayo hela, amefanya hiki, amefanya hiki, umejiridhisha. Huyu mtu ni kuwekwa tu ndani, wala hakuna sababu ya kumchekea. Kwa sababu ukisikiliza maneno ya watu huko nje huwezi kufanya chochote. Nchi inapaswa kwenda tu kwamba tunakwenda njia hii, lazima tuende njia hii. Watakuwepo kina Zitto, kina Maalim Seif, kina Mbowe, watapinga pinga hapo, lakini sisi tunasema lazima tuende. Kwa sababu Mwalimu Nyerere pia asingefanya hivyo, mambo mengi yangemshinda. Alikuta kuna sijui machifu, manani, manani, manani. Lakini Nyerere akasema Mchaga na Mkuria na kitu hiki, na akasimamia hilo na tukaenda. Leo Mchaga na Mkuria wale wale tu wanaoana, wanakuwa ndugu na nini. Lakini Mwalimu asingesimamia, tungekuwa leo wewe Zitto ni Muha rafiki yako, wewe ni Mkuria, lakini marafiki sana. Na hicho ndo tunachokitaka sisi, nchi iende hivyo. Lakini bado kuna watu wana mambo yale yale, yale yale, biashara as usual. Lakini hawa watu wanapaswa tu kuwajibishwa tu bila kuonewa aibu. Weze ni waziri, ni katibu mkuu, ni mkurugenzi, DC, RC, wote wawajibishwe. Wale wanaoonekana kwamba wanakwenda nje ya yale matakwa ya Mheshimiwa Rais. Huwezi kukuta manunguniko kama haya. Na mimi nimewambia huo ni ushahidi ambao nimeuona mwenyewe. Lakini Mheshimiwa Rais anapeleka madawa mengi sana hospitali, ameongeza vitanda hospitali, ameongeza madaktari hospitali. Lakini kuna watu katika 10 kuna kenge pale, wawili wanakuwa ni kenge. Sasa wale kenge wale ni kuwachukulia hatua tu. Kwa sababu mambo yanakwenda vizuri kwenye elimu, kuna mamiradi makubwa yanaendelea. Kwenye barabara kuna miradi mikubwa inaendelea, lakini kenge wamo mule kwenye ile miradi. Sasa wale kenge lazima washughulikiwe ili kufikia mwakani watu wajue tumefanya 1 2 3 4.
Unaniruhusu niongeze moja, mheshimiwa?
Tuko na hata WETA hapa pia imetajwa kwenye press release. Lakini wao wanakuja kuapply Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano. Na unajua wengi walikuwa waamini amini kwa sababu tulipita kwenye maeneo magumu sana. Akija mwekezaji na anaitwa anapigwa hela, wakati mwingine anakosa hata nauli ya kurudi nje. Lakini sasa hivi kuna udhibiti sana, na kwa sababu wana imani sana na Mheshimiwa Rais ndio maana wanakuja. Madiaspora wengi wana imani sana na Mheshimiwa Rais wa sasa. Wanaamini wale wajanja wajanja, middlemen na nini, wengi wamefyekwa. Kwa hiyo wana imani kubwa sana na Mheshimiwa Rais. Na ndio maana wengi wanakuja. Sababu tulikuwa hatuna utamaduni kwamba diaspora wanaweza kuleta mwekezaji hapa. Lakini sasa hivi diaspora wataleta wawekezaji. Yeah. Rais Magufuli yeye sio mtu yani kwamba anaweza kuchukua tu jambo ovyo ovyo tu. Kumbuka pale kuna NSSF wenyewe. Kuna wizara inayohusika na hilo swala. Umeelewa? Hasa kama wizara anaona aibu, yeye atafanya nini? Lakini kama kuna majina ya watu wizara inasema, maana pia sio kwamba wao hawalipi. Ile ilikuwa ni deni ujue. Alikopeshwa, alikopa kihalali. Umeelewa? Tatizo ni kwamba ameshindwa kulipa. Unaona? Kwa hiyo pale ni kwamba sasa taasisi inatoa maelezo, na yeye taasisi yule ana bosi wake, anapeleka kwa bosi wake yule ambaye ni wizara inamsimamia. Umeelewa eh? Kwamba hawa sasa kwa sababu wameshindwa kabisa kulipa, tunakwenda labda kuchukua mali zao.
Kwa sababu hiyo ndio hatua inayoanza. Sio tu kufukuza mtu kazi. Ana nini unachukua. Ana nyumba, sio ana mfereji, sio ana gari, ana nini, unabeba zile. Lakini zinafika thamani ya hiyo bilioni 1. Umeelewa? Lile ni deni. Deni alifungi mzee. Lakini ninachosema mimi ni kwamba kuna watu walikuwa wanajipambanua ni watu wazuri, yani wao ni wema sana na nini, wanavaa mkanda mpaka tumboni, kumbe ni majambazi wa kufa. Umeelewa? Sasa tusiwe hivyo. Yaani nchi hii katika kumsaidia Mheshimiwa Rais, kama mtu alikuwa ni jambazi ashughulikiwe tu. Whether ni waziri, ni katibu mkuu, ni mkurugenzi, ni nani, kwa ili hizi kero za wananchi hizi zipungue. Kwa sababu nchi hii tukienda kuiendesha kama tuliowazoea huko nyuma kwamba huyu ni Musiba bwana, anacheka huyo namjua. Haiwezi kwenda. Hii nchi ni kubwa sana, ni nchi kubwa mno. Kilomita za mraba za Tanzania ni Kenya, Rwanda, Uganda. Wewe fikiria kutoka kule Kigoma mpaka uende Mara kule, uende Ruvuma, sijui uende Dodoma, sijui ni nchi kubwa sana. Sasa ili watu waende lazima wapelekwe kijeshi tu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.